Serikali kwa kushirikiana na shirika la WaterAid imeanza kufanya tathmini ya mradi wa maji ili kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko miezi kadhaa iliyopita wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa malengo ya kufikisha maji safi na salama kwenye kila halmashauri hapa nchini. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Hanang' kama mnavyokumbuka, miezi michache iliyopita walikumbwa na tatizo lililotokea ambalo lilileta hali hata ya uharibifu wa mazingira pamoja na maji. Kwa hiyo mradi huu unasaidia sana kurudisha hali halisi ya maisha ya watu wa Hanang' ili waweze kupata maji ambayo ni safi na salama na waweze pia kupata huduma za afya ambazo ni nzuri zaidi.
Akizungumza wakati wa kikao cha kufanya tathmini ya utekelezaji wa mradi wa usafi wa mazingira na upatikanaji wa maji safi na salama kwenye halmashauri ya wilaya hiyo ujulikanao kama WASH kinachofanyika jijini Arusha, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Wilson Mahera amesisitiza usimamizi mzuri wa mradi huo.
Kuja hapa leo kwa ajili ya kuja kuongea na wataalamu ambao wako hapa ambao wamekusanyika hapa tangu Jumatatu, wanaendelea kufanya kazi mpaka Jumamosi wakiwa wanafanya analysis au wanafanya tathmini ya utekelezaji wa mradi ambao ni mradi wa WASH unaohusikana na masuala ya maji, usafi na mazingira na upatikanaji wa maji safi na salama kwenye halmashauri ya wilaya ya Hanang'. Na mradi huu upo pale Hanang', uko supported, umefadhiliwa na WaterAid hapa Tanzania. Lakini sasa ni mradi ambao ni shirikishi, ambao unashirikisha Wizara ya Maji, Wizara ya Afya, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na wote wako hapa, lakini wakiwa supported na watu wa WaterAid. Walikuja mwanzoni wakafanya semina pale Dodoma na sasa wameendelea na utekelezaji wa mradi kule Hanang'. Lengo na wanakuja hapa ni kufanya tathmini ya kuweza kuangalia zile blocks zote ambazo zinatakiwa ziwepo katika utekelezaji wa mradi huo, kama zote zimeweza kufikiriwa vizuri ili utekelezaji wa mradi uweze kuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo wameleta timu ya watu hapa kutoka hizo wizara nilizozitaja, lakini kuna watu wa Manyara na kuna watu wa halmashauri ya Hanang', lakini kuna watu wa RUWASA hapa, lakini kuna hizi asasi za kiraia ambapo wako hapa na wataalamu mbalimbali na watu wa WaterAid kutoka nani UK ambao wanajadiliana hapa na kufanya tathmini ili baada ya hapo sasa warudi Hanang' waende kufanya utekelezaji, kusimamia utekelezaji wa huu mradi, kwa sababu watakuwa wamepata mikakati mizuri ya kuweza kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa wakiwa wanajua ni wapi, ili tuweze kuwa na mafanikio tuweze kutekeleza, kwa sababu na mimi nahusika na masuala haya na mradi huu na mahusiano makubwa pia na utoaji wa huduma za afya nchini, kwa sababu vituo vyetu vya afya vinatakiwa viwe na maeneo mazuri ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na maji safi na salama, lakini pia vyoo vyetu kwenye vituo vyetu vya afya vinakuwa na maji safi na salama ya kutumika. Kwa hiyo mradi huu nao kwa njia moja au nyingine unachangia katika juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba tunakuwa na maji safi na salama na mazingira ambayo ni salama, hasa kwa mijini, upatikanaji wa maji kwa asilimia 95 na vijijini kwa asilimia 85. Jitahidi kuwa na wasikivu, wafuatilie, wajadiliane, wafanye uchambuzi wa makini ili waje na mikakati mizuri, na baada ya hapo utekelezaji wa mradi Hanang' uweze kufanikiwa kwa mafanikio makubwa. Na Hanang' ni sehemu mojawapo tu ya halmashauri 180 tulizonazo. Kwa hiyo kama Hanang' watatekeleza vizuri na halmashauri nyingine tutajifunza, kwa sababu wameleta wataalamu hapa wanakaa kwa muda wa wiki nzima. Kwa hiyo haya watakaokuwa wameyapata hapa, tulikuwa tunasisitiza sasa wakienda kule wawe na usimamizi mzuri, kuhakikisha kwamba walichojifunza hapa wanakwenda kukiweka kwenye vitendo, ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi unatekelezwa kwa kuzingatia tafiti ambazo wamezifanya hapa na kuona nini hasa ambacho kinahitajika ili kusudi kuwa na mafanikio mazuri.
Happiness Wilbrod ni mkuu wa mradi kutoka shirika la WaterAid Tanzania, amesema mipango ya taasisi hiyo ni kutimiza mpango mkakati wa 2023-2028 ambao ni kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma bora za maji, usafi wa mazingira na usafi binafsi.
Tuko hapa leo ikiwa ni siku ya tatu, tuko na washiriki kutoka Wizara ya Maji, lakini pia kutoka Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, RUWASA ambao ni wakala wa usambazaji wa maji vijijini, lakini pia na wadau wengine wa maendeleo kutoka mashirika mbalimbali.
Na watu kutoka katika wilaya ya Hanang' na mkoa wa Manyara, lakini pia na mkoa wa Arusha, tukipitia sasa ile mifumo ya usimamizi wa huduma nzima za maji, usafi wa mazingira na usafi wa mazingira, yani water sanitation and hygiene katika wilaya ya Hanang'. Wilaya ya Hanang' ni mojawapo ya wilaya ambapo taasisi ya WaterAid inafanya kazi kwa karibu kabisa na serikali katika kutekeleza mpango mkakati wake mpya unaoenda mwaka 2023 2028, tukiangalia Hanang' kama eneo ambalo tunaenda kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano na wadau wengine na serikali ili kuonesha kwamba inawezekana kumfikia kila mwananchi kila mahali na huduma bora za maji, usafi wa mazingira na usafi binafsi. Na hii tunafanya ikiwa tu ni sehemu ya kuchangia ile mipango ya kidunia ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi ifikapo mwaka 2030 anafikiwa na huduma bora za maji, usafi wa mazingira na usafi binafsi. Na tunaamini kwamba kwa hii shughuli tunayoifanya hapa au hii assessment tunayoifanya hapa, tutaweza kujua wilaya iko wapi kwa sasa hivi, kuna sehemu gani zenye mapungufu, kuna sehemu gani ambazo tunatakiwa tuzifanyie kazi kwa ujumla wetu sisi kama WaterAid, lakini pamoja na wadau wengine wa maendeleo na serikali, ili kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mwananchi kila mahali katika wilaya ya Hanang'. Na haya mazuri tutakayoona katika wilaya ya Hanang' pia yaweze kuonekana na kuinform mifumo ili iweze pia kutokea katika maeneo mengine ya nchi. Kama tunavyojua kuna wilaya 180 na Hanang' ni mojawapo tu ya sehemu ambapo tunaenda kuonesha kwamba inawezekana. Kwa mfano kubwa ni maji, lakini maji ni swala mtambuka, na kutokuwa na maji inagusa moja kwa moja afya ya jamii, lakini inagusa pia moja kwa moja afya ya mtu mmoja mmoja na mtu binafsi. Usipokuwa na maji inagusa moja kwa moja swala la elimu, hasa kwa watoto wetu kule mashuleni. Watoto wa kike wasipokuwa na maji, vitu kama hedhi salama haviwezekaniki, lakini pia wanakosa mahali sahihi pa kuweza kujisitiri, lakini pia hata mazingira, na mtu asipojua kuhusu mazingira yake na usafi, ni rahisi kupata maambukizi ya magonjwa. Na vyote hivi ili viweze kuwezekana, lazima tuwe na maji safi na salama yatakayomsaidia mtu kujiweka safi, kuweka mazingira safi, lakini kuhakikisha kwamba afya kwa ujumla imezingatiwa. Hivyo hivyo katika afya, tukiona sekta ya afya, vituo vya afya, kusipokuwa na maji, tayari maambukizi yatakuwa yanatoka aidha kwa wagonjwa kwenda kwa wahudumu au kwa wahudumu kwenda kwa wagonjwa. Huduma za mama na mtoto ni ngumu, mama anapoingia kujifungua lazima kuwe na maji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo maji ni swala mtambuka kutoka kwa swala la elimu, swala la afya ya mtu binafsi. Kwa hiyo na maji hayana mbadala. Maji lazima uwe nayo na yawe ni maji safi na salama ili kuhakikisha kwamba jamii pia inakuwa na afya. Jamii ikiwa na afya inamaanisha hata uzalishaji unaongezeka kwa sababu kutakuwa hakuna magonjwa yale ya milipuko. Uzalishaji ukiongezeka, hata pato la mtu mmoja mmoja pia linaongezeka na pia pato la taifa linaongezeka.
Naye mkurugenzi msaidizi wa idara ya rasilimali za maji kutoka Wizara ya Maji, Pamela Temu, anasema lengo la serikali ni kuhakikisha wanazifikia halmashauri 180 hapa nchini kwa huduma ya maji safi na salama, ambapo kwa vijijini angalau ifike asilimia 85 na kwa mijini asilimia 95.
Tupo hapa kwa wiki nzima ambapo tuko pamoja na wadau wetu wa WaterAid Tanzania ambao wana programu yao ya miaka 5 ya kusaidia masuala mazima ya kuhakikisha huduma ya maji inawafikia Watanzania wote pamoja na huduma ya usafi wa mazingira pamoja na usafi binafsi ambayo tunaita WASH, Water Sanitation and Hygiene. Programu hii tulizindua mwaka jana na iliandaliwa pamoja kwa kushirikiana na sekta kuu tatu za maji, TAMISEMI, afya pamoja na elimu, ambapo na pamoja na wadau wetu tulikaa na kuona kwamba ni maeneo gani hasa ya kuzingatia katika hii program. Baada ya kuzindua ile program, sasa tumekutana hapa kwa madhumuni makuu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na takwimu za kutosha katika maeneo hayo ambayo mradi unaenda kutekelezwa, sasa katika eneo la wilaya Hanang'. Tunaangalia huduma iliyopo ipo kiasi gani, na je, kuna changamoto gani, kuna visababishi gani ambavyo vinasababisha labda huduma ile ishindwe kufikiwa, na je, kunahitajika labda Kuwe na miundombinu ya aina gani labda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na salama pamoja na huduma za usafi wa mazingira na usafi binafsi yanafikia wananchi wote. Tutakumbuka kwamba malengo ya maendeleo endelevu ya dunia yanataka kufikia mwaka 2030 wananchi wote kwa maana kwa 100% wawe wanapata huduma ya maji. Serikali inaendelea kuhakikisha kwamba huduma inafikia watu wote, ambapo kwa sasa hivi mpaka kufikia 2025 malengo ya Wizara ya Maji ni kufikia 85% vijijini ya watu wanaopata maji na 95% katika maeneo ya mjini wanaopata huduma ya maji. Lakini malengo ya dunia yanasema kufikia 30 tunatakiwa wananchi wote wapate maji. Kwa hiyo programu hii inaenda kuhakikisha kwamba ile dhana ya kufikia watu wote kwa maana ya 100% wapate huduma ya maji kwa ajili ya usafi pia wa mazingira na usafi binafsi inafikiwa. Na ili kuweza kuhakikisha hilo, programu hii imechagua wilaya moja ya Hanang' ambapo mradi huu programu hii nzima inaenda kutekelezwa na kuhakikisha kwamba wilaya nzima kila mtu anapata huduma ya maji na zile huduma nyingine zinazoendana na masuala ya maji. Kama nilivyo wilaya ya Hanang' imechaguliwa na mdau wetu wa WaterAid kama wilaya mfano, ambapo tutakapo ile michakato yote tunayoipitia ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha hiyo huduma inawafikia wananchi, pia inaenda kutekelezwa katika maeneo mengine au wilaya nyingine za nchi yetu. Hivi sasa kuna miradi jumla ya miradi zaidi ya 1,200 ambayo inatekelezwa nchini kote upande wa maji vijijini na mijini, na vile vile miradi hii ikikamilika ina uwezo wa kwenda kuhakikisha watu zaidi ya milioni 11 wanapata huduma ya maji. Na sasa hivi naweza kusema kwamba asilimia ambazo tupo za upatikanaji wa maji ni 79.6% kwa maeneo ya vijijini na 90% kwa maeneo ya mjini. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa miradi ambayo tayari ipo imepangwa kutekelezwa, na kwa kutumia mfano huu wa Hanang' kufikia 2030 tunaenda kuhakikisha kwamba watu wote wanaenda kuwa na maji na malengo ya dunia yanafanikiwa.